Unamtongoza leo anakubali, leo leo njoo geto, leo leo show, leo leo moto unapelekwa, leo leo anapata mimba, leo leo anaachwa. Hujawahi kusikia mabinti anakuambia simjui babake?
Yeah, of course hiyo ipo.
Sasa unawezaje kushindwa kumjua baba yake mtoto? Unapolala na wanaume wengi au unapolala na wanawake wengi, kuna vitu unajiondolea.
Ndio.
La kwanza unajipunguzia umri, performance yako inafanyaje? Inapungua. Lakini kila mtu ana spirit yake.
Ndio.
Unapolala, kuna wanaume walilala na wanawake, maisha yao yameharibika, lakini hawawezi kujijua kama mimi maisha yangu yaliharibika kwa sababu ya huyu.
Mm. Kwa sababu ya fulani.
Na kuna wanawake pia walilala na wanaume, maisha yao pia yakaharibika kwa sababu hawajajua source ya tatizo. Kwa wanajiona kwamba huenda labda kwa sababu sijasoma, huenda kwa sababu sina degree, huenda kwa sababu sina connection. Kumbe kuna watu walilala nao. Kwa level nilionayo mimi ya uelewa wa mambo, sio yote, baadhi. Wako waganga wanawatumaga watu kwamba nenda kalale na wanawake kujiestablish katika nini kingdom yake.
Ndio.
Na mimi nina baadhi ya ushahidi wa watu ambao wamefanya hivyo. Unaona bwana kabisa, yani jamani, mfanya biashara, lakini yeye ni lazima alale na mabinti ili biashara iendelee kusimama.
Ndio.
Some of them they are pastors. Ambao nilimuona mmoja analala na wanawake, kwa sababu mtumishi wa Mungu huwezi kulala na wanawake.
Ndio.
Ukilala na wanawake kuna mambo yanatokea. La kwanza unashuka kiroho, la pili kanisa linatawanyika,
Ndio.
la tatu nguvu ya Mungu inaondoka, la nne unabaki kapa, la tano Roho Mtakatifu aoperate na, yani zinaa na utumishi vitu vile tofauti.
Ndio.
Lakini unakuta mchungaji yeye anapeleka moto tu, anawapelekea moto waumini yani, unajua, na mambo na kanisa linaendelea kustawi, unaelewa vizuri.
Ndio.
Kwa mkataba wake ni kulala na watu. Kwa hiyo si kila mwanaume anayetaka kulala na wewe anakupenda.
Ndio.
Wengine wanataka kutumia, wanataka kutumia nyota yako, utu wako, unabaki kapa. Wako wanawake mjini hapa wazuri kweli, yani wakali, ukimwangalia unasema demu anapita mdada. Huyu mdada kweli mzuri, lakini hakuna anayemtaka, hakuna ndoa, hakuna, yani yupo tu aeleweki, yani unajua vizuri, kwa sababu alafu uhuni.
Ndio.
Mashangazi zetu zamani, kuna shangazi mmoja nilimsikia anaongea Magomeni pale, akanambia sisi tulifanya uhuni zamani, tulipewa nyumba.
Mm.
Tulifanya uhuni zamani sisi tulipewa maviwanja ya bichi. Sasa leo hii unakuta mdada anaenda anaana mwanaume kisa chips, anaana mwanaume kisa simu ya macho matatu.
Ndio.
Wewe unaenda kutumika, unaenda kutoa utu wako kwa simu ya macho matatu. Maisha ni kanuni na sheria, vuta subira. Hivyo ambavyo unavihitaji ukitaka kusubiri na kuamini katika process utavipata. Sasa mabinti wengi siku hizi hawajiheshimu, lakini pia hawataki kuambilika.
Mm.
Yaani ni mabinti ambao hawaambiliki. Mama zetu walikuwa smart sana. Baba anakufa hapo, mama anabaki peke yake, mpaka leo mnamuona yuko peke yake.
Mm.
Sasa ukiangalia hata orodha ya mabinti wa leo ambapo wanatembea na wanaume na mama zetu, tumewapita mama zetu. Yaani tumekuwa wauni kuliko hata mama zetu wenyewe, hawajawahi kufanya uhuni ambao sisi tumefanya. Sasa ni vitu ambavyo hivi havipendwi kwenye jamii. Ukiongea, huyu naye mchungaji huyu anajifanya mtakatifu, anajifanya akosei huyu, lakini ndio uhalisia. Lazima tuambie watu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mtu uwe smart, kubali kuwa na mahusiano yanayotambulika. Acha kulala na watu ovyo. Utakuja kulala na majini bure mjini hapa, kwa sababu kuna kitu kinaitwa mission to the world.
Mm.
Hii mission sasa ni somo mrefu sana. Hii mission to the world ni mkataba, ni mikakati maalum watu wanatoka kuzimu kila saa 11 wanakuja duniani.
Ndio.
Sasa wewe unajuaje unaelala naye, unatongozwa leo? Na wanawake wa siku hizi hawajui kukataa. Yaani unamtongoza leo anakubali, leo leo njoo ghetto, leo leo show, leo leo moto unapelekwa, leo leo anapata mimba, leo leo anaachwa. Hujawahi kusikia mabinti anakuambia simjui babake?
Yeah, of course hiyo ipo.
Sasa unawezaje kushindwa kumjua baba yake mtoto kama kulikuwa kuna sheria na kanuni za kufuata kwamba unanipenda mie nyumbani pale, au mama na baba, baba na mama wamekufa, shangazi yule pale kajitambulishe.
Ndio. Ndio.
Yani hata wiki kusubiri unashindwa. Yani leo hii shughuli imeisha. Hiyo yote ni hali ya kuwa cheap kupita maelezo. Mwanamume anayejitambua anakuangalia hata anapokutongoza, anapokuingia anakuangalia ile misimamo yako, naambia no, subiri, ngoja nisali.
Ndio.
Sasa analinganisha na wale anaokutana nao Anawachukua njiani, alafu anafanya kwenye gari njiani na anamshusha njiani, alafu anakuangalia na wewe unasema subiri nisali. Yaani hiyo neno subiri nisali, alafu na yule ambaye anakutana naye beba beba, naona hivi ni vitu viwili tofauti.
Ndio. Tofauti.
Unaona bwana, nataka mimi nyumbani, alafu anamwangalia na yule wa baa anayemchukuaga bila kwenda nyumbani. Kwa lazima ujitofautishe, mwanamke unayejitambua, mwanamke unayejielewa, lazima uwe tofauti na wengine.
Ndio.
Acha mtu akwambie unaringa, bora mtu akwambie unaringa, lakini kuna misimamo ya mwanamke ambayo lazima uwe nayo. Usilale na kila mtu, kwa sababu unajuaje unalala naye? Hasa siku hizi mabinti wanaogopa. Jamaa anakuambia, mimi unajua nataka nilale na wewe ili nielewe kabisa kama nakuoa, nisije nikauziwa mbuzi kwenye kiroba. Haya, wewe ni mbuzi. Sasa maana yake anakuambia hawezi kulala na wewe mpaka hamwezi kuoana mpaka alale na wewe, na wewe unakubali, nisije nikakataa hapa akanikataa hapa bure. Unakuwa na wasiwasi. Kumbe misimamo yako ndo ndoa. Ndoa ya mwanamke mwenye misimamo, hiyo ndo ndoa.
Ndio. Ndio.
Hivyo.
Lakini kwenye hii scenario.
The Spirit Show.